Wapendwa wa taifa la Mungu, kwa majina naitwa Frateli Pantaleo Marco Makoa wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Nasoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea iliyoko jijini Dar es Salaam. Karibuni kwa tafakari leo tarehe 27 mwezi wa 12 katika Jumapili ya Oktava, ambako kwa namna pekee tunakumbuka sikukuu ya kuzaliwa Bwana. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 21. Na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi ya 40. Karibuni tusikilize Injili. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani wamfanyie kama alivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Wapendwa wa taifa la Mungu, leo kwa namna ya pekee kanisa linafanya sikukuu ya familia takatifu, yaani Yesu, Maria na Yosefu. Tafakari ya leo itaongozwa na mada kuu ambayo ni familia takatifu, kielelezo cha familia bora. Somo la kwanza la kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira linatukumbusha juu ya heshima tunayopaswa kuwapatia wazazi wetu, kama amri ya 4 ya Mungu inavyotudai: waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Ndivyo Yoshua bin Sira anatukumbusha juu ya heshima kwa baba na mama akisema, amtukuzaye baba yake ataongezewa siku zake. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 6. Kumtukuza baba ni kumpa baba heshima anayostahili. Na hii heshima ni pale ambapo basi tunakuwa tayari kuyapokea yale maongozi au maonyo ambayo baba anatupatia kwa ajili tu ya kupokea malezi, ili basi kutuonya na kutuelekeza katika njia iliyo sawa. Tunapokuwa tayari kupokea yale maagizo yake, kutenda yale ambayo tunapaswa kuyatenda, na hatimaye basi tunaweza kumrudishia hiyo heshima baba kwa kumpa utukufu na kumtukuza. Somo letu la leo haliishii tu kusema tumheshimu baba peke yake. La hasha. Heshima hiyo pia tunapaswa kuielekeza kwa mama. Hatuna budi kumheshimu mama ambaye kwa heshima ya juu kabisa alikubali kutubeba katika tumbo lake, mimi na wewe, kwa miezi 9, na akateseka katika hali zote, ili basi tu kutusaidia sisi tuweze kufikia maisha ambayo hadi sasa hivi tupo. Katika Injili tunapata taswira halisi ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Mwinjili Luka anatuambia zilipotimia siku za kutakasika kwao kwa desturi ya Wayahudi, kwamba kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye aitwe mtakatifu wa Bwana. Maria na Yosefu walimpeleka mtoto Yesu hekaluni Yerusalemu ili wamfanyie kama desturi na sheria inavyopasa. Katika Injili hii tunaona utakatifu wa familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu kwa kutambua umuhimu wa kumtanguliza Mungu kwanza kama sheria ilivyowapasa kufanya. Maria na Yosefu walimpeleka mtoto Yesu hekaluni ili apate kutakatifuzwa, yaani kuwa mtakatifu wa Bwana. Je, tujiulize na sisi katika zama zetu, mama na baba zetu wanawapeleka watoto wapi ili kutakatifuzwa? Zipo jamii ambazo bado wanaamini katika imani za kishirikina na kuwapeleka watoto kutambikiwa na kufanyiwa matamaduni zisizo na msingi wowote wa imani Katoliki. Hivyo kwa namna ya pekee leo tunapaswa kuiga familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunaalikwa kuwatolea watoto wetu kwa Mungu ili awajaze neema zake waweze kukua na kuongezeka nguvu na kukua katika hekima ya kimungu. Simeoni alipomwambia Bikira Maria, nawe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Tunaona Mama Bikira Maria mateso aliyoyapata, lakini alivumilia mateso makali hasa wakati wa kifo cha mwanaye pale msalabani. Alikubali kwa mapendo kabisa kifo cha mwanaye ambaye kwa kifo chake sisi sote tumekombolewa. Maisha ya familia zetu yanahitaji sana moyo wa kimisionari. Kama Baba Mtakatifu Francisco anavyotuambia, familia ya Kikristo ni ya kimisionari, inatangaza upendo wa Mungu kwa dunia. Mama Bikira Maria ni kielelezo tosha cha misionari wa upendo, na anathibitisha huo moyo wake wa kimisionari pale Kristo anapoingia katika maisha yake na kufunga safari kwenda kwa haraka kumtoa kwa wengine. Mama Maria hakuwa na roho ya ubinafsi, bali aliwashirikisha wengine furaha yake kwa kuwaletea mkombozi duniani. Nasi katika familia zetu tunaalikwa kuepuka roho za ubinafsi na umimi. Tuwashirikishe furaha wanafamilia, ndugu zetu, jamaa na marafiki zetu, hasa majirani wanaotuzunguka na wale tunaochangamana nao katika maisha yetu hapa duniani, kwa kuiga mfano wa familia ya Yesu, Maria na Yosefu, yaani familia takatifu. Tunapaswa kuzitazama familia zetu hasa katika mienendo mizima ya maadili, hasa katika zama zetu hizi. Tujiulize katika familia zetu, tutawashirikisha watu wengine furaha gani au tutawashirikisha maumivu? Kumekuwa na maovu ya kila namna kwa nyakati zetu za leo, chanzo kikubwa kikiwa ni kukosekana kwa malezi bora katika familia zetu, malezi ambayo yanajikita katika kutoa maadili yaliyo mema kwa watoto wetu. Haki inakosekana ambayo inapelekea pia kuvunjika kwa amani katika jamii zetu. Sababu kubwa ni hiyo kukosekana kwa malezi bora. Tunaishi katika jamii au kipindi ambacho mtu haoni uchungu kutoa uhai wa mtu mwingine ili tu kutetea kazi yake au kipato chake. Tunaona changamoto nyingi za jamii zetu zikiwemo tabia za wizi, utoaji mimba, ubakaji, ulawiti na vingine vingi vya mtindo huo. Hii ni matokeo ya kukosekana kwa malezi bora katika familia zetu. Leo kwa namna ya pekee tunaalikwa sasa kutazama nyuma pale tulipokosea kwa masikitiko makubwa na kuitazama leo yetu kwa matumaini ya kubadilika yale ambayo basi ni kinyume na mipango ya Mungu, yale maovu tuyabadilishe ili basi tuweze kukua katika utu wema, tukiitazama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu kama kielelezo cha familia bora. Somo la pili la Mtume Paulo kwa Wakolosai linatualika kujijenga au kukua katika dhana ya kusameheana. Bwana Yesu Kristu aliwasamehe watesi wake pale msalabani. Nasi tunapaswa kuiga mfano kutoka kwa Yesu wa kuwasamehe wale wote wanaotukosea, tukitambua kuwa msamaha ni utu, msamaha unaponya madonda yaliyoachwa na lawama. Mtume Paulo anatualika kuepuka kulaumiana, akituasa kuchukuliana na kusameheana. Katika maisha yetu tumekuwa wepesi sana wa kusahau mema tunayotendewa na wenzetu pale tunapokosewa kosa moja tu. Tunapokosewa tujaribu pia kukumbuka mema yote tuliyotendewa ili tuwe tayari kusamehe. Maana msamaha unabebeka kwa mtu na unaleta amani ya moyo kwake. Mtume Paulo anatukumbusha pia sisi kama wateule wa Mungu, basi hatuna budi kujivika moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kuchukuliana na kusameheana. Kwa namna ya pekee Mtume Paulo anatupa mbinu ya kuishi katika familia zetu ili tuweze kudumu katika upendo na furaha daima. Akiwakumbusha wake wajibu wao katika familia, hasa wa kuwatii waume zao. Waume anawakumbusha kuwapenda wake zao, watoto pia kuwatii wazazi wao, na pia kina baba kutokuwachokoza watoto wao. Familia zetu zinapaswa kuwa za mfano ili wale ambao wamekengeuka waweze kuiga familia zetu, wakiona maisha yetu mema basi wamtukuze Mungu. Familia zetu zinapaswa kuwa nyumba ndogo za sala, tukiwaelekeza watoto wetu na kuwafundisha namna ya kusali, ili tuwajengee moyo wa sala tangu wakiwa watoto, ili wasaidie katika makuzi yao. Tukitazama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tunaweza kujifunza fadhila ya unyenyekevu, uvumilivu, upendo na msamaha, na hivyo kuifanya kama kielelezo cha familia zetu. Nasi tujipatie fadhila hizo ili kuwa na familia bora zinazokaa pamoja, kusali pamoja na kushirikishana yote yaliyo mema kwa upendo. Mwisho kabisa, kielelezo cha familia takatifu kama tunavyoona katika picha mbalimbali, ni picha ambayo inawekwa ikiwahusisha Yesu, Maria na Yosefu kwa pamoja. Familia takatifu haijawekwa picha moja ya Maria mbali, ya Yosefu mbali na ya Yesu mbali. Na ndivyo hivyo na sisi tunapaswa kuiga mfano huo, tukijikita kuitazama ile picha ya familia takatifu kwa ule umoja ambao wanao Yesu, Maria na Yosefu. Sisi kama familia, je, tumekuwa na huo umoja wa kuishi katika familia? Au baba amekuwa akiishi kwake, mama amekuwa akiishi kwake na mtoto amekuwa akiishi kwake? Kwa namna pekee tunapewa nafasi ya kumwomba Mungu atujalie neema ya kuweza basi kujirudi na kutengeneza familia hii ambayo ipo katika umoja. Tunatambua katika kipindi chetu changamoto za kikazi ambazo zinaweza kumfanya baba awe mbali na mama, au na familia yake. Na hivyo basi tunaalikwa tunapopata nafasi kujumuika kwa pamoja, kuitana kama familia, ili basi tuweze kuboresha na kudumisha upendo wa familia tukiitazama familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Nawatakia heri na baraka tele za sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu.